Maneno ambayo aliyowahi kuyazungumza Paul Makonda, Baba Kegan, kipenzi cha wananchi, kipenzi cha Watanzania, lakini imekuwa ni bendera kubwa sana ambayo imeweza kuwafanya Watanzania waweze kuwa katika zizima zito sana. Paul Makonda katika mikutano yake tofauti tofauti, yani katika swala ambalo hakuwahi kuliacha ni kwamba alikuwa anajua na anafahamu na anaendelea kujua kwamba kuna watu wanaompinga, kuna watu wanaomchukia, lakini kuna watu ambao pia wanataka roho yake. Hivyo kwa asilimia kubwa sana Paul Makonda amekuwa akifanya jitihada, upambanaji umekuwa ni mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania, na jitihada zake ya kuwekeza maendeleo katika sekta husika, lakini pia hata katika mkoa na jiji la Arusha, bila shaka zimekuwa ni jitihada za muda mfupi tena kwa haraka sana. Lakini shida ni kwamba kama unavyojua na kama alivyokuwa akitabiri yeye mwenyewe kwamba kuna watu wanataka roho yake, yani hilo analijua, yani amekwepa sana mishale mingi, amekwepa sana mikuki mingi, manake kuna aina ya watu ambao pia walikuwa wakimtafuta kila design, yani kama ni kumwekea sumu, mwingine wakitaka kuweza kumfanyia mambo tofauti tofauti, yani hilo alikuwa analitambua, lakini bado anaendelea kulitambua. Sasa ule utabiri ambao alikuwa akiufanya, yani hata ukijaribu kuweza kufanya ile review na ile flashback ya kuweza kujiuliza na kuweza kusikiliza kile alichokuwa anakizungumza Paul Makonda, bila shaka ndo hiki ambacho kinawafanya Watanzania wengi waendelee kuwa na uoga na waweze kuona kwamba shida ni nini. Na kwa sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi sana kiasi kwamba hata hizi harakati ambazo zimekuwa zikiendelea ya swala zima ambalo limekuwa pia likitrendi kwamba kumekuwa na uibiwaji wa watoto, yani watoto kuweza kutekwa na kuchukuliwa viungo vyao, yani kumekuwa na masuala ambayo bila shaka yani yameweza kuingia kinyemela nyemela tu, na hili linazidi kuendelea na kuweza kuwafanya Watanzania kuweza kujenga hofu. Lakini kama kawaida, tukutane kwenye comment.